Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Karibu tuwe sote tuzungumze ya kimichezo leo, ikiwa ni tarehe 2 ya mwezi wa 7 mwaka 2023. Kuna mengi ya kuzungumza nasi kuhusiana na habari za kimichezo ambazo zilizoweza kutokea siku hii ya leo kuelekea dirisha la usajili, dirisha kubwa likiwa limefunguliwa tangu tarehe 1 ya mwezi wa 7 mwaka 2023. Kumekuwa na sintofahamu kwa baadhi ya vilabu, mchezaji huyu anakwenda huku na huku anakwenda kule, na kumekuwa na mambo kadha wa kadha, yupi ambaye tumwache na yupi ambaye tuendelee kuwa naye. Klabu ya Simba imeonekana ikiwa imara zaidi kufanya usajili msimu huu wa 2023 2024. Klabu ya Simba mpaka hivi sasa inaweza kuwa ni miongoni mwa klabu bora katika usajili ambao kwa hivi sasa wanaoufanya. Kumekuwa na fukuza fukuza katika klabu hiyo ya Simba. Ismail Sawadogo ameweza kutimuliwa hapo katika viunga vya Msimbazi kutokuendelea msimu unaofuata. Lakini kwa hivi sasa klabu ya Simba imeendelea kujiimarisha na kusajili wachezaji kadha wa kadha waliokuwa na ubora zaidi. Lakini mpaka hivi sasa klabu ya Simba mpaka hivi ninavyozungumza nawe, takriban ya wachezaji watatu wameshasajiliwa na klabu ya Simba. Mmoja ni mshambuliaji tishio Mtamba Mabao. Mpaka hivi sasa klabu ya Simba imeonekana bora zaidi kwenye kusajili wachezaji ambao wao binafsi wanaowahitaji na wachezaji ambao waliokuwa bora msimu uliopita. Klabu ya Simba iko mbioni kumalizana na kiungo wa klabu ya Asco Kara jina Efoi Yao Novon akiwa na umri wa miaka 25, anatajwa kuja kuchukua mikoba ya nyota aliyeondoka klabuni hapo Ismail Sawadogo. Kiungo huyo ni miongoni mwa viungo bora, ni miongoni mwa viungo ambao tishio katika ligi ambayo aliyokuwa akiichezea. Klabu ya Asco Kara ni miongoni mwa vilabu ambavyo vizuri barani Afrika, lakini ubora wa klabu hiyo unachagizwa na Efoi Yon Novon. Makubaliano binafsi kati ya Simba na kiungo mshambuliaji huyo yameshakamilika na wameshakubaliana kile ambacho walichokuwa wamekubaliana. Klabu ya Simba waliweza kukutana na kiungo mshambuliaji huyo Novon Yefoe kwamba anahitaji wasajili waendelee kuendelea kuwapa huduma katika klabu ya Simba. Kiungo mshambuliaji huyo bila hiana na bila kupepesa macho, yeye hana shida kuja kujiunga na wana Msimbazi hao. Mpaka hivi sasa klabu ya Simba inaelekea vizuri na kumaliza mazungumzo na kiungo mshambuliaji huyo, huenda akajiunga siku za hivi karibuni. Na kilichobakia kwa hivi sasa ni klabu ya Simba kuzungumza na klabu ya Asco Kara, kuzungumza mambo binafsi ambayo wao mchezaji akitoka klabu yao na kuja Simba. Lakini mazungumzo binafsi kati ya klabu na mchezaji yameshafanyika na mchezaji mwenyewe ameshakili na kusema kwamba mimi sina hiana, ekeni hela, mimi nitakuja kuwapa huduma ile ambayo mnahitaji. Klabu ya Simba mpaka hivi sasa bado ikiendelea kufanya mazungumzo na klabu ya Asco Kara, huenda ikawa mazungumzo yakamalizika jioni ya hii leo. Klabu ya Simba misimu miwili imeweza kupoteza ubingwa msimu wa 2022 2023 kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, Simba akiendelea kushika nafasi ya pili msimu uliopita, huku Dar es Salaam Young African wao wakiwa nafasi ya kwanza kuchukua ubingwa wa NBC Premier League. Kadhalika imekuwa hivyo hivyo msimu huu wa 2023 2024, Simba bado akiendelea kusuga benchi kuwa nafasi ya pili, huku Dar es Salaam Young African wao wakiwa nafasi ya kwanza na kuchukua kombe la NBC Premier League. Klabu bingwa barani Afrika Simba iliishia katika hatua ya robo fainali mchuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Mchezo wao wa mwisho walienda kucheza na Wydad Casablanca.
Kumekuwa na changamoto za hapa na pale kuwa na ujuzi wa kupiga penati. Shomari Kapombe pamoja na Chota Clatous Chama wao waliweza kukosa penati na kusababisha kutoka katika mashindano hayo. Uongozi wa Simba bado wao wakibaini ya kwamba msimu miwili iliyopita tumeweza kupoteza mataji yetu yote ambayo tuliyokuwa nayo misimu minne iliyopita. Msimu huu wa 2023-2024 klabu ya Simba uongozi ukisema kwamba pale ambapo tulipoteleza sasa tumeinuka na sasa tunaendelea kujipanga ili mwisho wa siku turudishe furaha za mashabiki wa Simba. Huku mwekezaji wa klabu hiyo ya Simba Mohamed Dewji naye pia akikaililiwa na akisema kwamba misimu miwili klabu ya Simba mmepoteza yale ambayo matarajio yalikuwa kwa wingi kwa wana Simba, lakini msimu huu wa 2023-2024 basi na imani pale tulipoanguka basi tuinuke na mwishowe tuendelee na safari na kufanya vizuri michuano inayofuata. Plani za klabu ya Simba ni kufika hatua ya nusu fainali kombe la klabu bingwa barani Afrika. Msimu uliopita na msimu huu umemalizika na msimu huu unaoenda kutarajiwa kuanza, uongozi wa Simba wao wakiendelea kubaki pale pale katika malengo ambayo waliojiwekea kuelekea msimu mpya. Wanahitaji kufika hatua ya nusu fainali kombe la klabu bingwa barani Afrika na mwishowe kuchukua ubingwa wa mataji yote iliyokuwa wakiyapoteza. Hii ni Ink Media, popote pale ulipo Tanzania, hata ikiwa nje ya mipaka Tanzania, tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Na tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile tutembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Subscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ ili mwishowe upate update na notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Mimi naitwa Mpekuzi.com na hii ni Sports Update ya Ink Media. Ciao.